Hajaweza, umeona? Ehe. Kwa hiyo alipokuja huyu Debora Fernandes ambaye anaweza kucheza 6 na 7, Mzamiru naye anacheza wakati huo, kaja Okejepha, kaja Yusuf Kagoma, hawa nina imani wanaenda kuziba nafasi. Kwa hiyo eneo la katikati la kiungo mchezeshaji na kiungo mkabaji likishapata nafasi, basi namba 10 atapata mipira, atafunga magoli.
Tuje tuangalie kwenye eneo la walinda milango wenu. Unamuona Aishi Salum Manula Tanzania wani, Aishi Manula kupata wakati mgumu mbele ya Ayub na Kamara.
Oh, kwa taarifa nilizonazo za ndani, Ayubu ataondoka dirisha dogo. Anaingia Travis Mutyaba kutoka Uganda. Fabrice Ngoma naye ataondoka dirisha dogo.
Na Ayubu kaenda kwa
Anaweza kwa sababu mwalimu alimkataa muda mrefu kule Misri kwenye mazoezi. Kwa anaondoka Fabrice Ngoma, anaingia Mganda mwingine, au tunaangalia kama leo dili la Baleke litakwama kule Ulaya alipoenda tena. Na no, sio Baleke. Elie Mpanzu. Basi anaweza kaingia. Kwa hiyo Hatujakata tamaa kwa Mpanzu, tunafuatilia.
Bado hamjakata tamaa kwa Mpanzu.
Kwa mantiki hiyo sasa, kama Ayubu anaondoka, bado yupo Kamara, yuko Ali Salimu, yuko Hussein Abeli, yuko Aishi Manula, na Manula naye mkataba ukiisha anaweza kaondoka. Kuna kipa mwingine Feruzi Teru, kikosi cha vijana. Tuna magolikipa wengi na mtaji mkubwa wa magolikipa. Kwa hiyo sioni pengo binafsi. Niliona anavyocheza Kamara, golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Leo kasafiri kwenda Ivory Coast, anakutana na timu ya taifa anacheza. Amecheza na Horoya, ana makombe mengi, ana uzoefu wa kucheza na mabeki wake, anapanga vizuri, na nimeona safu ya ulinzi ya Simba karibia wote wanaongea Kifaransa. Che Malone, Karabo, Shamo, Zimbwe Junior, Kapombe wote wanaongea Kifaransa. Kwa mantiki wanaelewana kauli, anaweza akasimama kama kiongozi kutetea milingoti mitatu. So sioni pengo la golikipa Simba.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye swali langu hapa. Uliongelea kuhusu dau namba 10. Kulikuwa kuna malalamiko mengi kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na namba 10 kamili kutokana na wa Chama yule kindakindaki anampata. Vipi kwa upande wako?
Yes. Unajua unaposema namba 10, huyu ni attacking midfielder. Namba 10 ni attacking midfielder, second striker. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo namba 10 anahitaji kuchezesha timu, kudrive timu, the ball driver, akina Andres Iniesta hawa. Akina Fabregas ukimsogeza pale, Clatous Chota Chama, wachezaji mithili ya Faisal Salum, Pacome Zouzoua, akina Aziz Ki ndio wachezaji ambao wanacheza namba 10 ambao anaweza akadribble, akasogea kwenye boksi, akarudi, akasaidia mabeki, akapasia kwenye diagonal pass, diagonal balls, through balls, inner pass, akapiga long range balls, akaassist, akafunga. Sasa kwa Jean Charles Ahoua, pamoja na kwamba ni MVP wa Ivory Coast, umri wake miaka 21, akija kwenye timu kama ya Simba ambao ligi anayotoka kule na ligi yetu kuna utofauti mkubwa kwa ranks. Sisi ligi yetu ni ya 6, ina kashikashi na mushkeli tofauti, vimo vya wachezaji, mili yao tofauti, nguvu zao tofauti. Kwa hiyo ndio maana anasema Jean Charles Ahoua acheze na namba 10 mwingine, na ndio maana akasema alivyocheza na Awesu Awesu alimpunguzia majukumu. Line ya kwanza ilikuwa Che Malone, unaona? Ilikuwa Che Malone na wenzake akina Hamza, Kapombe na Zimbwe. Line ya pili ilikuwa Debora Fernandes pamoja na Mzamiru Yassin. Mbona Mzamiru Yassin alikuwa anapanda juu kidogo, Dibra anakuja kuchukua mipira anampa. Unaona? Line ya tatu alisimama Jean Charles Awesu Awesu pamoja na nani? Na Barua. Line ya mwisho ya nne akawa anasimama nani? David Mkwara Dese. Sasa alichokifanya Awesu Awesu akawa haendi tena kwenye pembe kukimbia kutafuta kibendera ili kukati inside kupiga cross au vipas kufunga. Alikuwa anasogea kwa ukaribu katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba upande wa katikati ikawa na namba 10 wawili, Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Jean Charles akawa uhuru kucheza mipira akajiachia, na ndio maana unaona anatoa assist na anafunga. Lakini akicheza at the single number 10 anakosa mtu wa kumsaidia, mwisho wa siku anazidiwa majukumu.
Okay, shukrani.
Jean Charles yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kafeli kwa namba 10.
Hajafeli, ila umri na muda bado. Ehe. Na ndio maana hata ukiona kwa mfano, kumbuka Simba ya Pape Ousmane Sakho na Chama. Unaona? Ni double 10. Simba ya Luis Miquissone na Chama ni double 10. Simba ya Okwi na Chama ni double 10. Simba ya Augustine Okrah na Chama ni double 10. Kwa hiyo Simba kama Simba hahitaji namba 10 mmoja, inakuwa na namba 10 na mtu mwingine ambaye ni versatile player ambaye anaweza kucheza namba 1 hadi 2 kwa Kwa wakati mmoja kwenye eneo la mwisho ili kusaidiana kupunguziana majukumu. Karibu. Karibu sana.